Ukiangalia kuna mambo mengi sana watu wanapitia. Unapata mtu anapitia hili, anapitia lile, lakini Mungu anakumbatia yule mtu. Na mtu akishakaa chini akaangalia kule ambako Mungu amemtoa, ni mbali sana. Kwa sababu hata kama tuseme kwa mfano, unaweza kuwa umekaa, hauna chakula, hauna chochote, lakini kwa wakati ule unaanza kujifikiria, unasema ni kama leo hii mimi sitatoboa, ama huu ugonjwa sitapona. Nimetembea kwa madaktari, nimetafuta waganga, ama kuna wenye wanaenda kwa waganga, kuna vitu mingi ambavyo watu wanafanya, lakini mwisho mwisho unakuja unakaa chini, unaanza kujifikiria ni wapi Mungu amenitoa. So mimi nikiimba huu wimbo nilifikiria, nilisema Mungu amenipea huu wimbo ni uimbe kwa sababu mahali kwa kweli amenitoa ni mbali sana. Kwa maisha, mahali ambapo nimefika ni mbali. And that is why nikasema asante Mungu kwa kunipa wimbo huu, kwa sababu ninajua kuna mtu utamguza, kwa sababu Mungu, hakuna mtu ambaye anakaa chini na asiwaze ambapo mahali Mungu amemtoa. Yes.
Labda kuna baadhi ya changamoto ambazo umezipitia tangia ulipoingia kwenye ulingo wa usanii?
Ya, kuna changamoto, changamoto zenye nimepitia ni kama tuseme unataka kufanya kitu fulani, uko na ile roho, uko na ile kusema nataka niimbe huu wimbo, wimbo huu uende ukasikike, lakini kitu cha kwanza inakuwa ni mapato, inakuwa ni kitambo upate mapato ndio ufikirie kufanya ABCD, inakuwa ni ngumu. Alafu pia kuna zile challenges zenye mtu hupitia. Unaweza pata mtu anakushusha moyo, unasikia labda unataka uvunjike moyo uone ni kama sitaweza, lakini kwa sababu ya neema na rehema za Mungu unapata ile nguvu ya kuendelea, kwa sababu unajua ukisema ufuate yale watu wanasema, hakuna kitu unaweza kifanya. Yes.
Kwa hivyo hivi labda wewe kuna watu ambao wamesema jambo mbaya kukuhusu, wakasema kwamba labda umeingia kwenye usanii hauna sauti nzuri ya kuimba, ama walikupokelea tu vizuri wakasema uko sawa, kila mtu akakupokea akasema kwamba uko sawa?
Sasa hapo naweza sema hivi, kwa kuimba ndio nyimbo hata nilikuwa nikiziandika naziimba, unapata tunaenda church tunaimba. Saa zingine nikiandika naimba church, napigiwa keyboard na keyboardist ninaimba. So kwa kusema watu wameongea vibaya about my voice ama about nini, nitakuwa nimedanganya, kwa sababu hata hii kuimba ni certain of my friends in church wamekuwa wakinipush, wakiniambia, "Edith, you can sing, na Edith, you can go far." Yeah. Yes.
Kwa hivyo malengo yako wewe ni yepi katika usanii? Malengo ambayo uko nayo kwenye kuimba gospel, malengo yako ni gani?
Malengo yangu kuimba gospel, siimbi gospel kwa sababu ninajifurahisha, ama siimbi gospel kwa sababu nina target, nataka kitu fulani. Hapana. Ninaimba gospel kwa sababu ninajua kuna mtu ako kule nje anaona, yani maisha, hii maisha sioni kama nitamake. Unaona? Mtu ako kule nje anahitaji kusikia tu sauti, wimbo ukimencourage ya kuwa anaweza, na uwezi ukiwa peke yako, unaweza ukiwa na Mungu. Kwa sababu pasipo Mungu hakuna kitu chochote unaweza weza. Lazima Mungu awe nawe, na lazima pia tena ukue mtu mtiifu. So nikiimba hizi nyimbo ninaimba kwa sababu ninajua kuna mtu mahali atapokea uponyaji, kuna mtu mahali atapokea Yesu, kuna mtu mahali atajua bila Mungu mimi siwezi peke yangu. So hiyo ni kuencourage people and to make them feel that God is there and God is great.
Wengi wanasema kwamba muziki ni pesa, wanaingia kwenye ulingo wa gospel kuimba kwa ajili ya pesa. Wewe sijui kama umeingia kwa ajili ya pesa, maana wasanii wengi wanaingia kwa minajili ya kupata pesa. Wanajua kwamba nikiingia gospel, gospel itakuwa na followers wengi, nitapata pesa, nitainuka haraka haraka. Sijui kama wewe ni mmoja wao wa namna hiyo.
Okay, siwezi sema ati mimi ni mmoja wao ama si, unajua siwezi hapo, siwezi sema chochote. Lakini kile naweza sema ni hiki.
Nimekwambia nyimbo yangu ya kwanza niliimba 2020. Na hii nyimbo vile niliimba 2020, nikienda YouTube nikiangalia my views, nikiangalia my subscribers, I always tell myself, hizi zenye nimepata hata kama ni 20, inamaanisha nimeshika mioyo ya watu 10 wamenisikiza wakamaliza ile nyimbo. Unaona? So hata ile kujaa ifike 1000, ifike 2000, pasipo na the grace of God, lazima pia ukue pale kwa sababu ya neema ya Mungu. Mungu akishusha neema yake, sidhani kama hakuna kile kinaweza kosekana kufika. Na Mungu akisema, hii hapa ndipo mahali penye nitakupatia kipato chako. Pia unajua kazi ya Mungu mingi zimesimama kwa sababu ya mapato. Na sasa Mungu akanibariki. Kuna zile kazi unaweza fanya za kusaidia. Tuseme kwa mfano, kuna watoto hawajiwezi, kuna watu hawana mavazi, vitu mingi ambavyo ukishika roho ya mtu umeshika Mungu. Yes.
Wewe ni mzazi pale, una balance aje mambo ya usanii, mambo ya uimbaji pale, huduma kanisani, una balance vipi?
Nina balance kwa sababu bila kumtumikia Mungu siwezi chochote. Yes. Lazima tu nimtumikie Mungu. Hata afadhali vitu zangu zikwame, lakini nimtumikie Mungu. Yes.
Mzee anachukulia vipi?
Ako sawa. Sijaiona akicomplain anything. Yeah.
Ukienda huduma mahali hawezi sema kwamba hawezi leta pale shida itokee pale nyumbani.
Hawezi leta shida kwa sababu hata yeye anajua mambo na Mungu. Yes.
Kwa hivyo unasema kwamba familia imemjua Mungu. Kwa familia yenu ni wewe peke yako unaimba ama kuna wengine ambao wanaimba?
Okay, so far kwa familia yetu ni mimi ndio ninaimba. Yes, lakini sisi tumelelewa in a Christian family. Yeah. Yes.
Huko mbele unajiona ukiwa wapi baada ya miaka miwili mitano kwa mbele unajiona ukiwa wapi?
Najiona nikiwa
Ukiwa wapi?
Najiona, okay, fine. Najiona nikiwa mbele kwa sababu ya Mungu. Ya Mungu ataniinua. Ya, na nina hakika Mungu ataniinua. Kwa sababu hafananishwi.
Asante sana. Dakika 37 msikilizaji, usiende mbali.